Ambazo mimi naweza nikazifanya, kwa sababu mimi nikiamua kutia njaa natia njaa kweli ili nifanikiwe jambo langu. Kwa hiyo labda hizo ndo njia ambazo za kuonyesha sehemu ambazo husika kabisa, sio tu unaandika unapiga picha, hapa kile chumba changu kinahitaji rangi hiki na hiki na hiki, mtu anaona huyu sio mhitaji. Tia njaa kweli kweli upate nafasi hiyo. Swali lingine.
Nilikuwa nina swali kwa Mheshimiwa Diamond Platnumz na atanisamea ila nitaleta maswali mawili in one kama hatojali. Swali langu la kwanza, kitu gani kilichomfanya mpaka akavutwa au akaguswa kuwa balozi wa Coral Paint? Na swali la pili pia ni kwamba je, ikiwa kuna watu maalum, tunaongelea watu wenye vitengo maalum, watu wenye uhitaji maalum, wakimhitaji yeye kama balozi, kama alivyojitolea kwa Coral Paint, je, atakuwa tayari?
Nashukuru sana. Umesema swali lako la kwanza unasema kwa nini? Kwa sababu kwanza kama nilivyosema bwana, mimi sifanyagi ubalozi na kampuni ambayo ya wasiwasi. Na kampuni yenye uhakika, kampuni ambayo ina viwango bora, kampuni ambayo ulengo wake sio tu kuwauzia watu, ila kupitia bidhaa yake ikabadilishe maisha ya watu. Kupitia bidhaa yake isiwe tu kibiashara, lakini pia iwe na namna ya kuwashika watu. Napozungumzia kubadilisha maisha ya watu, unapochukua nyumba yako na kupaka rangi za Coral Paints, automatically kwako kunakuwa kama Ulaya. Nadhani tushatembea katika baadhi ya nyumba hapa. Pale unaingia nyumba, unajiuliza hapa niko Tanzania au niko wapi? Mchawi rangi tu, kupangilia madirisha yako rangi. Na sio kila rangi inawezekana, ni rangi za Coral Paints tu. Kwa hiyo nikaona kabisa napokuwa balozi na kuambia watu habari nzuri, tafsiri yake ni kwamba sio tu na nadi Coral Paints, ila nabadilisha maisha ya watu kutoka uzamani kwenda usasa na kuhakikisha wanachukua bidhaa iliyokuwa bora. Lakini pia kwa swali lako lingine, mimi siku zote nasema kwa mimi ni mtoto wa Kiafrika ambaye sijafika hapa kwa akili yangu, sijafika hapa kwa uwezo wangu. Nimefikishwa hapa kwa nguvu za watu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kuwezeshwa na watu. Kwa mimi ni mtu wa watu, na ndio maana mtu kama ana jambo lake nikiwa nalo lazima nilifanye. Kwa maana kwa mtu yoyote kama kuna kitu ambacho unaamini naweza kukifanya, ni faraja yangu kuifanya, ndio wajibu wangu kufanya. Kwa sababu muziki tunaimba tu na ina muda wake inaisha. Tutafanya vitu vyote, lakini sasa sitaki mimi nikifa unikumbuke eti kwa nyimbo yangu. Unikumbuke kwa nyimbo nataka kulewa nikapigwa marungu. Tukumbukane kwa vitu vyema, kwa sababu muziki tuutumie kama ilikuwa ni nafasi tu ya kupata upenyo wa kutoka baada ya kutoka. Basi kama mimi nilivyokuwa natamani watu wanishike mkono, waniwezeshe, tupeane michongo, na mimi nifanye hivyo, ndio faraja yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama kuna jambo tuambizane, hata bado Mendes yuko, Beka yupo, tutalimaliza hapa hapa. Swali lingine?
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya pili. Nililipeleka hili swali kwa Mr. Diamond kwa sababu mimi nilikuwa nina shida na Mr. Diamond, na nashukuru sana kwa kuwa leo nimefanikiwa kumpata, na hii ilikuwa ni nia yangu ya kwanza tangu nimeanza kumjua, na nilimtafuta tangu akiwa Sinza. Nashukuru leo nimekupata Madale. Mr. Diamond, naitwa Happiness John Bosco Shayo. Mimi ni binti mwenye miaka 21. Taaluma yangu ni kuandaa proposal za vipindi vya medias, lakini nimebezi sana upande wa watu wenye uhitaji. Nina vipindi viwili ambavyo nilikuwa ninaomba kama hutojali japo kimoja kiweze kufikishwa katika jamii, kati ya hii Tanzania Disabled Talent au Isikie Sauti Yangu. Isikie Sauti Yangu imebeba jamii nzima.
Kwenye birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nikampatia bajaji kwa sababu yeye alisema anaweza kufanya hivyo, ana taaluma hiyo. Ningepata bajaji kwa kenge imsaidie kimaisha.
Basi kweli patia Mwenyezi Mungu akambariki ile bajaji akaiendeleza mpaka kuelekea kujenga nyumba sasa hivi kwake mwenyewe, kununua kiwanja, kujenga nyumba. Na mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Asini ndio nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Kiukweli ni kitu ambacho kilinipa faraja sana. Kilinipa faraja kwa sababu unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengenezee riziki mtu mwingine. Sababu Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa hata kama haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo ina maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamalizwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya. Tumpongeza sana na tutamalizia finishing imalizike kisasa kabisa. Na hii ndiyo maana ya kupartner na makampuni ambayo yanajali watu. Kwa sababu watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nifanya hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo au kulipokea. Lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Kwa mama hizo, ina maana hizo nyumba 100 zinazoenda kuwekwa mazingira mazuri, mazingira rangi, kumalizwa finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, masomo kazi, tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tuhakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pakwa rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. Evodia yupo? Nitamkaribisha zungumze.